Karibu sana mtazamaji katika episode ya 7 kwa mara nyingine tena. Tumekutana hapa. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Burudani inaendelea mtazamaji. Basi kama ambavyo tumeweza kuanza katika episode ya kwanza, bila shaka ulikifuatilia kisa cha tamthilia hii na sasa tayari umeanza kuelewa nini ambacho kinaendelea kwenye Fall in Love. Wakati huo basi nataka nikusemeshe jambo kidogo. Sijui kama umewahi kusikia mtu mmoja anaitwa Daktari Ishaka Amisi Ali. Mtu mmoja ambaye hakika anaweza kusema ni mtu wa nguvu kweli kweli kwa mambo ambayo anayafanya. Huyu anafanya mambo makubwa kweli kweli. Mambo yake hakika yanasikika kila kona. Na sasa hivi basi ujumbe wake na kufikishia kwenye skrini yako hapo. Huyu ni daktari ambaye anafanya mengi na sasa hivi amekuja na ofa ya aina yake. Si rahisi sana kwenda na shilingi 30,000 popote pale katika kituo cha afya na kupata aina ya vipimo ambavyo unaweza kuviona katika skrini yako. Wewe ukiwa na shilingi 30,000, Dr. Isaka Amisi Ali yeye anaweza kukusaidia. Mtaalamu huyu wa dawa za tibalishi ambazo zinatokana na mimea asili anaweza kukuruhusu wewe ukafanya vipimo unavyotaka, iwe ni vipimo vya moyo, figo, stroke, ama una bawasiri, tezi dume, vidonda vya tumbo, mambo kadha wa kadha kama ambavyo unaweza kuona kwenye skrini yako mtazamaji. Lakini si hivyo tu, sasa hivi amekusogezea basi huduma yake mpaka mlangoni kwako. Haijalishi basi wewe unatokea wapi ama uko sehemu gani. Tazama mkoa wako hapo, angalia nambari ya simu ambayo unaweza kuipiga, halafu wasiliana naye moja kwa moja. Huyu bwana ama huyu daktari anawashirikiana kwa kiasi kikubwa sana na wataalamu ambao basi hawatoki hata katika bara la Afrika. Unamwona huyo mwamba huyo hapo. Sasa ukiwa na jambo lolote, yule daktari anakusogezea wataalamu kama hawa. Unaenda unafanyiwa vipimo vya uhakika. Yale mambo ya kubahatisha bahatisha jamaa hataki kabisa. Basi nitakuwekea nambari yake ya simu ili iwe rahisi kwako kuwasiliana naye. Ikiwa una swali lolote mtazamaji, unaweza kumpigia. Lakini kumbuka hii ni video mtazamaji, hii ni video. Kwa hiyo kama ikiwa basi kwa namna yoyote ile unahitaji kumuuliza lolote, unaweza kumpigia kwa namba inayoonekana hapo. Lakini vile vile basi ikiwa unahitaji kurudi nyuma kuangalia namba ambayo inapatikana katika eneo lako ama mkoa ulioko, unaweza tu kurudisha video nyuma kidogo na ukaipata namba moja kwa moja. Sasa tazama hapa, binti kama utakumbuka mara ya mwisho alipokelewa na huyu profesa na akapewa sehemu ya kufikia. Wakawa wanapiga story kidogo. Kwanza inaonekana profesa naye anamwambia Yuchinge, unaonaje kama leo basi ukijumuika na mimi tukapata kinywaji kidogo?
可以出嚟飲杯啊！
Unajua leo ni birthday yangu.
好啊，
Basi kwa sababu alikuwa ni profesa wake, Yuching hakukataa. Sasa unajuaga tena maprofesa katika hivyo vyuo na nini mambo mbalimbali huaga wanayafanya na yanakuaga yanaishiliaga kimya kimya. Sasa profesa amejikaza binti paka amegraduate, leo akaamua kukaa naye hapo.
已經畢業咯。
Kumwambia unajua sasa wewe umeisha graduate.
生日
Basi wakapeana happy birthday pale, binti akiwa yuko happy kinoma. Hajui profesa anachotaka kumwambia, lakini yeye ameamua kuheshimu tu.
食 飯。
啊，
Basi binti kila saa ni kushukuru tu. Asante, asante jamani, asante. Kila muda ni anashukuru tu. Sasa binti akawa anapiga msosi pale. Mwambia Yuchinge,
唔理你同蘇娟係咩關係都好，其實
unajua mimi sijali wewe una mahusiano gani na yule Sujuan,
你喺學校嘅時候，
lakini mimi nimekuwa nikikuona muda mrefu tu tangu ukiwa unasoma.
係啊，
Akasema kweli?
我覺得係，
Sema mimi wewe kwa kusema ukweli mimi umekuwa ukinivutia muda mrefu sana.
就算你
Yani kusema ukweli sijawahi kupata kuona msichana mzuri kama wewe kati ya wasichana wote ambao mabinti wote ambao nimewahi kuwafundisha.
愛 人嚟啊，食飯啦。
Hebu kula basi, kula basi.
我自己得
Haina shida, mimi naweza tu kujiwekea mwenyewe profesa, unaambiwa mpaka anampakulia. Sasa binti kashaanza kupata hofu, unajua tayari ameshajua ni kitu gani ambacho basi binti amini profesa
真係幸福。
anasema. Sujuan kweli mtu wangu wa nguvu sana.
你知唔知啊？蘇娟姐成日同我哋講，佢話可以嫁俾你係最幸福、最開心噶。我哋成班女同學都好羨慕佢。
但係邊個？
Unajua Sujuan amekuwa akituambia mambo mengi kuhusiana na mambo ambayo anatamani pale shuleni yatokee, na ni mtu ambaye anajitambua sana.
但係佢都唔知道我係咪覺得幸福啊？
Lakini nadhani hajui kama basi mimi najisikiaje. Kama angelikuwa anajua hivyo, na imani labda angenifikiria kinyume.
成老師，
Sasa profesa, hebu usiniite profesa.
叫我做成老師有冇？已經唔係師，
Mimi sio mwalimu wako tena.
我哋可以好。
Sisi tunaweza kuzungumza kama marafiki tu.
我已經慣咗。
Lakini mimi nimeshazoea kukuita Profesa Cheng. Sasa nitabadilisha vipi?
生日快樂！
Basi haina shida. Mimi nimeshashiba. Haya, happy birthday. Mimi naondoka eh.
雨晴，
Yuching, hebu subiri kidogo.
成老師，
Sasa wewe profesa, mbona unanishika hivyo?
喺學校
Usiwe na haraka. Unajua mimi nishakwambia kwamba nimekupenda eh.
老師，你又
Sasa baada ya muda mrefu tukiwa mwalimu na mwanafunzi nimekusubiria muda wote huu.
聽我講啊，你會搬
Wewe Yuching, hebu nisikilize basi. Mimi sikutegemea kabisa tungeweza kupata nafasi kama hii ya kuwa pamoja.
機會㗎。
Siwezi kupata nafasi kama hii tena. We profesa,
你唔好講埋啲咁。
mimi sitaki kusikia vitu kama hivyo kwenye mdomo wako.
蘇娟姐好愛你。
Unajua kwamba Sujuan anakupenda sana wewe.
喺結婚嗰
Wewe unasema ananipenda? Hapana, hanipendi kama unavyofikiria.
雨晴，我真係好中，
Yuching, mimi nakupenda wewe zaidi.
我真係好中
Mimi nakupenda wewe, nakupenda wewe zaidi.
意我啊！
Nakupenda sana. Nakupenda sana. Kidogo akiwa anakumbatiwa kumbatiwa pale. Huyo sasa mwenye mali akatokea. Alikuwa amebeba kabisa box kubwa, sijui ni keki imo mule ndani. Anapata hapo profesa akiwa anajiachia mwemwele na mwanafunzi wake. Akajikuta sasa kwenye 18, hajui hata afanyeje. Haya, unaona sasa kilichotokea. Mtu kakusanya mabegi yake, huyo anaamua kusepa zake.
雨晴，
Wewe Yuching, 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 subiri basi.
雨晴，
Yuching kasha panic kinoma. Kusanya mabegi yake, huyo anasepa. Anaona hapa hapana. Hii sio sehemu ya kuwepo. Ya nini nije kujimaliza hapa? Sasa hii ndio kusema kwamba basi tayari moto ulikuwa umeshawaka. Unaweza kuona bana. Moto ulikuwa umeshawaka. Hatimaye basi akaenda akakimbilia kwa Yanfei.
講啫。
Sasa mbona ni usiku sana? Si nimeshakwambia.
如果唔係睇在蘇娟份上，我
Sasa kama ulikuwa unajitambua, kwa nini ukaenda huko?
啦，唔 好提啦，
Bwana, usinifokee hivyo.
冇事。
Nisikilize, usijali.
要嘅，
Ikiwa unahitaji kitu chochote, wewe niambie mimi. Mimi nitakusaidia. Binti sawa. Mtoto wa kike anajua kumlegezea sauti huyu jamaa.
我都唔知道。
Unajua sikutarajia kabisa hata hivyo nilivyokuita pale mama yangu alipokuwepo. Sikutegemea kama angekufanyia vile.
嗯，
已經好夜噶啦，你都係早啲翻去休息啦。我
Hata hivyo unajua kama muda umeshaenda sana eti. Kama kuna uwezekano nenda kapumzike, kesho utatakiwa kuamka mapema.
阿飛，阿飛，你去邊度嚟啊？
Mama yake anamuuliza, ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa wewe binti tena kwa mara nyingine eh?
阿飛，
Ya, sasa nataka Yanfei tukae hapa tuzungumze vizuri. Sasa mama, unataka kukaa na mimi uongee kitu gani? Mimi si nimeshakueleza kila kitu.
唔使幾耐，屋企嘅生意
Kuna shida gani kama mimi na yeye mtu na mama yake wakikaa hapa wakazungumza mambo yao?
住
Hatuwezi kuongea hata mambo ya biashara?
為我好，你每次幫我做決定之後，
Mama, kwa faida yangu mwenyewe. Nisingependa kujiingiza katika hali ambapo nakuwa na mawazo, sina raha hata kidogo.
唔理我開唔開心，咁就叫為
Hivi unafikiria mama mimi napata furaha gani?
感情係我自己嘅事。
Hali yangu jinsi ambavyo najisikia, kila mara unakaa tu kuniumiza hisia zangu.
咪一兩年
Kamwambia sasa imeshapita, sijui ni mwaka, sijui ni miaka miwili.
以前，
Huyu binti wa watu alivyokuvumilia hivi. Hivi una mpango gani naye?
總之呢件事已經唔再需要傾，
Nafikiri hili jambo linahitaji mazungumzo ambayo ni serious.
媽，我一直都好聽
Akamwambia mama, lakini mimi nimekuwa nikikusikiliza mara kwa mara.
過，
Na nimekuwa nikiheshimu kila unachosema.
你寄錢俾我，寄新衫俾我着，嗰啲衫的確係好靚，但你哋有冇？
Lakini imefikia wakati sasa, yani inachoka kabisa. Sina uhuru wangu mwenyewe.
我終於，
Kama ni pesa sawa unanitumia, hadi nguo za kuvaa unanitumia, kila kitu unataka kunisimamia.
我根本
Yaani ina maana mimi siwezi kujichagulia kitu ninachotaka.
我一直都好聽你哋話，我都知道，
Nimeshawasikiliza nyinyi wazazi wangu mpaka sasa imetosha.
但係呢次想自己決定。
Naona sasa kipindi hiki nahitaji pia kujiamulia mambo yangu mwenyewe.
執笠啦。
Unajua kuwa kampuni yetu inakutegemea sana mwanangu.
可能捱唔過今，
Na sasa hali yetu ya biashara pia haijakaa sawa sana.
爸爸可以幫到我哋。
Hebu nikuulize, ni nani atakayesimamia hizo biashara eh?
Au unaona kama huu ni kwako ni mchezo, si ndio?
你哋就要將我賣俾人？
Mimi sijui unachomaanisha kwa kusema hivyo. Nakuuliza, wewe kwako unaona ni masihara, si ndio?
爸爸媽媽都好需要你嘅。
Unajua kwamba wazazi wako wanakuhitaji sana mwanangu.
啊？
Kwa hiyo sasa inafikia wakati mama, umeona kwamba sasa ndo mnaona mnanihitaji, si ndio?
你 咁樣叫錫我？
Kama mngekuwa mnanihitaji mngenifanyia mambo kama hayo.
唔使講，係你哋
Mama, utanisamehe sana, lakini mimi sihitaji chochote tena.
想要我點都唔 可以阻止我同周雨晴一齊。
Naona imefikia mwisho sasa mama. Na mimi najitahidi pia kukaa mbali na uharibifu. Kijana leo aliamua kujisimamia mwenyewe, akionyesha wazi kwamba kuna mambo kwa upande wake hayajakaa sawa kabisa. Hakuwa na furaha hata kidogo kulinganisha yale mambo ambayo ameyazungumza pale, ikionekana wazi kwamba familia yake imekuwa ikifanya vitu ambavyo yeye hafurahishwi navyo hata kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo basi Fall in Love inavyoendelea. Yeye amechaguliwa binti kutoka katika familia ya kitajiri, lakini basi yeye ana mwanamke ambaye anaamini pengine wanaweza kuelewana, wakaongea lugha moja, mambo yakaenda kama ambavyo yeye anafikiria. Unaweza kumwona jinsi ambavyo anakaa akiwa na mawazo mengi, hana raha hata kidogo kwa namna moja au nyingine. Unaweza kuona haya ndio maisha ambayo anaishi. Wakati mwingine anakwenda anajifungia huko katika mabembea huko, anakuwepo peke yake muda mrefu tu akikaa anawaza na kuwazua. Ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikijitokeza katika maisha yake.
你好，
Habari yako Mrs.
周小姐，
Zhu? Kwanza unisamehe sana kwa kukusumbua. Je, utakuwa na muda kidogo? Nahitaji tuzungumze.
做緊
Akasema hapana, saa hizi nilikuwa na kazi kidogo hapa. Hamna shida, mimi nitasubiria.
好啊。
Haya, kama ambavyo unaweza kuona bi mkubwa ameamua kumuibukia kabisa.
小姐，請問飲啲乜嘢？
Haya, hebu tuambie mrembo, utapenda kunywa nini?
田妹
Akasema niletee tu glasi ya maji.
緊要坐。
Haya, hebu keti tuongee. Basi akasema kuhusiana na jana usiku, ningependa kidogo nikuombe radhi kwa kilichotokea.
嗯，
Hivi wewe pamoja na mwanangu mmekuwa katika uhusiano kwa muda gani?
都 唔係好耐嘅。
Hapana, sidhani kama tumekuwa kwa muda mrefu.
姓韓㗎。
Wewe wazazi wako wanafanya kazi gani?
我話身
Baba yangu mimi alishafariki kitambo kidogo. Mama yangu mimi amerudi kijijini. Sijui kama unanielewa.
意思，希望你可以明。
Sijamaanisha hivyo. Natumai unanielewa kwa nini nakuuliza maswali kama haya.
除
Okay, kwa hiyo wewe ni binti tu wa kawaida. Sasa ukiwa mkwe wangu, kuna baadhi ya vitu inabidi uelewe.
如果
Wewe ni binti kutoka familia ya kawaida.
慢就可以解決到問題。
Na sijui kama basi unaweza kusolve matatizo makubwa ambayo yanahitaji fedha nyingi, mambo makubwa makubwa. Yaani bado naona wewe ni binti wa kawaida kabisa. Lakini nataka nikwambie, wewe ni binti ambaye unajua kujilinda.
好強嘅你會明白
Na katika hili naamini utanielewa vizuri.
背景差距太大啦，
Background yako wewe na maisha ulioishi au uliokulia, na imani ni maisha ambayo ni ya kawaida kabisa.
根本係咗你，
Sasa kama hata tukisema basi tuamue kuwa karibu sisi, yani familia yangu na ya kwako, sijui kusema kweli watu wengine watakuchukuliaje.
你都一樣。
Na imani kuna watu wengine watakuchukulia poa sana.
媽媽長大㗎，
Ulilelewa na mama yako tangu ukiwa mdogo? Akasema ndio.
咁你
Basi labda pengine hiki ninachokuambia, ikiwa kama mimi ni mama pia utakuwa unanielewa.
其實
Unajua kuna baadhi ya vitu vingine havitakiwi kuzungumzwa moja kwa moja binti yangu.
不過
Lakini sasa binti yangu, kama ikitokea Yanfei asipomwoa yule binti Wang yule, unajua kunaweza kutokea matatizo makubwa sana.
蘭飛唔同面事業，
Tena sio yeye tu na mimi, isipokuwa pia hata biashara yetu kwa ujumla.
應該唔會為咗
Kwa hivyo si kusema kwamba labda mimi nalazimisha yule kijana wangu amuoe yule binti. Pana vitu ambavyo lazima tuelewane hapa.
我要講嘅嘢，
Kwa hiyo nilimeamua kukuita hapa, nimesema kile ambacho na nilikuwa natamani kusema.
應該點樣？
Hebu jaribu na wewe kutafakari kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Basi kidogo mama baada ya kumwaga pale ubuyu wote na sumu zote, maana yake hata sio ubuyu ni upupu. Maana yake unamuasha mtu yoyote. Aise tumeshazungumza, sio issue sana. Sasa kumbe basi alikuwa na mtu ameshakubaliana kwamba atazungumza naye. Lakini wakati huo pia basi kijana alikuwa anapiga simu. Huyo sio mwingine ni Yanfei. Alikuwa anapiga simu kwenye simu ya binti. Binti akaamua ile simu asiipokee.
做咩啊？打電話
Tatizo ni nini? Mbona simu yangu haipokelewi eh? Ni nani uliyekutana naye? Kamuuliza vipi, mbona uko hivyo? Kijana hajui chochote. Hebu niambie.
冇嘢，
Binti akamwambia chochote, akamwambia hamna kitu.
阿飛，
Yanfei, unaonaje basi ukijumuika na sisi?
對唔住，你哋慢慢傾，我就
Samanini kidogo jamani, naona mtu na mamake mtakuwa na mazungumzo, ngoja mimi niondoke. Binti akasepa zake.
講咗啲乜嘢？
Ehe, mama, utakuwa umemwambia nini tena? Yanfei mwanangu. Ina maana uelewe tulichozungumza asubuhi. Sasa baada ya kijana kujua mama akashatema sumu zake, ilibidi achomoke haraka sana kumwahi binti. Hatimaye tunamwona kwenye ndinga hapa. Mtoto wa kike hata furaha hana kabisa. Hii ni kuonesha wazi kwamba tayari kijana ameshaelewa nini kinachoendelea na binti pia hana furaha hata kidogo.
以為自己可以幫
Unajua bwana, mama yangu ni mtu ambaye yeye anadhani kwamba anaweza kufanya tu maamuzi juu ya maisha yangu na kila kitu kunihusu mimi. Hebu nikuulize, vipi, una njaa labda unahitaji kula chochote? Mimi mwenyewe sijala, labda tunaweza kwenda tukala pamoja.
飛啊，
Kumwambia sikiliza Yanfei, hebu mimi na wewe tuachane tu.
分手。
Kuanzia leo mimi na wewe hebu tuachane.
講清楚。
Mimi nimeshamwambia mama yangu kila kitu kuhusiana na masuala ya biashara, kila kitu, maamuzi yangu ni yangu.
我哋兩個
Sidhani kama mimi na wewe tunaweza kuendana tukawa pamoja.
成長嘅環境，
Unajua tofauti kati yangu mimi na wewe, wewe unatokea katika mazingira ya tofauti kabisa na mimi natokea kwenye mazingira tofauti kabisa.
但係你屋企人同你一輩，
Yaani background ya familia yako ukilinganisha na ya kwangu haviwezi kufanana hata kidogo.
我希望你將來事業有成，
Na wazazi wako wanachotaka wewe ni uwe tu yani na maisha tofauti kabisa na watu wengine. Sasa mimi natokea familia ya kawaida, kama ambavyo unaweza ukaona mama yako amezungumza na mimi, yani hataki hata kunisikia.
我會。
Hivi unanielewa ninachokuambia? Basi wamekwenda, wamefika mahali. Kabidi jamaa asimamishe kwanza ndinga. Sasa binti amekuwa serious sana. Kwambia lakini mimi bado sikuelewi. Kwa nini unasisitiza sana? Yaani nia yako hasa ni nini? Unamsikiliza mama anachosema au maana yako yani wewe hasa ni kitu gani? Mbona unakuwa unaweka msisitizo? Akaamua kwanza kuigeuza ile gari. Yaani jamaa anakuaga na maamuzi ya hapo hapo. Geuza ile gari pale pale. Anaendesha BMW. Sasa issue sio BMW wakati huo sasa. Hiyo ndio BMW ambayo wakati huo inatamba kweli kweli. Yaani sio kweli kwamba kipindi hicho kuweza kumiliki BMW ilikuwa ni rahisi, hapana. Sasa hivi tu kuimiliki ni issue, lakini basi nataka nikwambie kijana wakati huo alikuwa anaimiliki. Ni magari ambayo walikuwa wanaendesha watu wenye fedha wakati huo. Ukisikia BMW, basi ujue hatari tupu. Unaambiwa hiyo inaitwa baba mama na watoto. Baba mama na watoto, BMW. Sasa angalia, walizunguka katika mji mmoja, mahali ambapo basi kijana aliamini kwamba binti anaweza kutuliza kichwa chake japo kidogo. Akampeleka peleka katika mazingira hapa na pale, ili mradi tu binti aweze kukaa sawa. Wakati mwingine huu umekuwa ni utamaduni wake wa mara kwa mara, anapomwona binti hana furaha hata kidogo, yeye huwa hapendi kumwona binti akiwa anaelekea nyumbani moja kwa moja. Basi atafanya chochote kile, ikiwezekana amchukue ampeleke mahali kutembea. Sasa kuna mahali fulani wenzetu kule wanakuaga na akili nyingi. Hii ni sehemu ambapo sio kwamba hata ni ziwa, hiki ni kitu kimetengenezwa na wao wenyewe. Kuna kuwa na mto mmoja ambao ni wa kawaida kabisa. Alafu kuna hizi mitumbwi ambapo ukipanda basi panakuwa na mtu anaweza kuwaendesha mkatembea tembea humo katika maji. Ndiyo lifestyle yenyewe. Watu wamepachukulia maeneo hayo basi ni kama sehemu za utalii, unaweza kwenda ukajiachia kidogo. Sasa basi ni kawaida, mara nyingine kijana akiwa anatembea binti huwa anabaki nyuma. Mwambie hebu tembea kidogo, nataka niende nikakuonesha mahali ambapo mimi nilizaliwa.
我帶你行。
Wakaanza kutembea taratibu hivyo namna hiyo, tembea polepole namna hiyo, katisha mitaa tokea huku, pita huku tokea kule. Wakafika mahali fulani ambapo basi ilibidi waketi kwa ajili ya kupata chochote kitu. Hii tayari ilikuwa maana yake imeshafika mchana. Basi maisha yakawa yanaendelea pale, ni misosi tu. Binti yuko happy kwa sababu tayari sasa yale mambo yanaanza kuondoka akilini mwake. Lakini kijana wetu naye alifurahi kuona basi binti ameamua kumpa kafara. Sasa usiniulize ni wakati gani mapenzi yao yalishaanza kuiva namna hii. Ni tangu pale ambapo binti alipoteza fahamu na kijana akamuonesha kwa dhati kabisa kwamba ana uwezo wa kumsaidia. Alipomchukua akampeleka hospitali na kisha alilala nyumbani kwake, akamgangaganga pale homa ile. Sasa tangu pale basi binti tayari alikuwa ashamuelewa jamaa. Maisha sasa ni tofauti. Kipindi cha mwanzo binti alikuwa amekaza sana, hataki kusikia upuuzi wowote, lakini sasa hivi mambo ni tofauti kabisa. Sasa hivi wanatembea, wanazunguka, wako kila mahali na wanajiachia. Binti hana tatizo lolote, anamuelewa sana jamaa. Shida tu iko kwa upande wa mama mkwe. Hivi wakina mama wakwe hivi wanakuaga na nini eti? Ni nini inatokeaga? Mpaka mama mkwe anaanza hapana, mimi binti yangu haolewi na wa hivi. Hapana, mimi kijana wangu haezi oa mwanamke wa hivi. Wengine wanachagua makabila, yani kila mtu basi kwa namna yake anajiweka katika style ya tofauti kabisa. Basi yote kwa yote mtazamaji, Tamthilia inaitwa Fall in Love na ndio kwanza tupo katika episode ya 7. Burudani ikiwa inaendelea namna hii na kukumbusha, tafadhali subscribe. Subscribe, naenda katika sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini, halafu bonyeza hivyo subscribe. Ni button nyekundu kama inavyoonekana kwa sehemu ya mfano kulia kwa screen yako hapo. Bonyeza namna hiyo, halafu na kengele yake unabonyeza namna hiyo. Hakikisha una share pia, kama umeipenda una like. Una like. Hakikisha umetupia na comment yako pale, basi inakuwa uzuri kabisa.
嗯？點啊？
Hebu niambie unaionaje?
哇！
Thamani yake ni kama dola 20.
你要俾20蚊我？
我
Basi nipatie mimi hiyo dola 20. Huyu ni binti wa Kichaga, ukimwambia habari ya hela, yani hataki mambo ya mchezo na pesa kabisa. Anamwambia nipatie mimi hiyo dola 20.
唔該，俾翻你。唔該晒。
Asante, naomba nikurudishie. Wenzetu kule kwao ni rahisi kwamba unaweza ukaenda mahali mtu labda akakuchora, kama hujaridhika unaweza tu kumrudishia ile picha usiichukue. Sasa njoo hapa Tanzania au nenda Kenya pale, Uganda je, Burundi pale, Mozambiki je pale, au Kongo. Mtu amekuchora kabisa, kashatumia kalamu yake na karatasi zake.
可以早啲識到你，
Sijui kama unachomoka.
你
Kwa hiyo kaka, muda wote nilikuwa naupoteza kwa ajili yako tu. Wewe nipe hela yangu, lazima utashikwa shati.
裏面
Mwambie unajua mimi na wewe tunaweza kuwa tumepata nafasi mara chache kuwa pamoja.
有可能喺水壩，
Lakini nafikiri si mbaya kama hivi nimekutembeza leo, unapata nafasi ya kujua mambo mengi sana.
就算嗰陣你真係遇到我，你都唔會中意我。
Kama ungelikutana na mimi wakati bado sijawa hivi, sidhani kama ungewahi kuvutiwa na mimi hata kidogo.
花花公子，
Na mimi pia nisingewahi kukupenda wewe kwa sababu jinsi ulivyokaa umekaa sijui kama playboy playboy hivi.
你終於都笑啦，
Sasa kwa nini umefikiria hivyo? Yaani kwa nini mpaka umefikia kuongea hivyo?
晏飛，我哋兩個之間。
Hebu nisikilize Yanfei.
應承我，
Hivi kati ya sisi wawili, hebu nisikilize leo mimi nataka niongee na wewe mambo yale ambayo ni mazuri tu.
開開心心。
Sitaki uruhusu chochote ambacho ni sumu kwenye moyo wako. Kamtazama mara mbili mbili namna hiyo. Sasa wanatazamana usoni na inaonekana basi jamaa alikuwa leo anataka wazungumze mambo ya furaha tu. Hataki mambo ya kuleta leta huzuni. Umeona mambo hayo? Haya, tutakuja kuona basi katika episode inayofuata mtazamaji, ni kitu gani ambacho watazungumza katika mazungumzo yao. Kumbuka jinsi walivyochomoka kule na namna ambavyo wamerudi. Halafu hawakufika wanakoelekea. Jamaa kageuza gari, wameingia mahala fulani, wakala sana tua ya kutembea kama watalii mpaka inafika mida ya jioni kabisa, wanapata dina pamoja. Ile siku tayari ilikuwa imeenda sana na walikuwa wameshafanya vitu vingi sana. Mshikaji ni mtu wa surprise sana, anaweza kutoka na wewe kwa jinsi hiyo, lakini akaenda akakupa good time, ukasahau kila kitu. Kwa hivyo basi tutakutana katika episode inayofuata ili tuweze kuona burudani itaendelea namna gani.